Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imetupilia mbali maombi ya Werandumi Ulomi, mdogo wa bilionea Jublate Olomi, ya kusimamia na kukusanya mali za bilionea huyo na kuwapa haki hiyo watu watatu akiwemo mjane Zainab Rashid na mtoto wa marehemu Julius Ulomi pamoja na Werandumi Ulomi. Akisoma hukumu hiyo, msajili wa mahakama Frenki Maimbari kwa niaba ya jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Moshi Dr. Fauzi Twalib amesema kwamba mahakama hiyo imetupilia mbali maombi hayo kwa maslahi ya kulinda pande zote hasa za watoto wa marehemu. Jaji Twalib amedai kwamba awali Werandumi aliyekuwa akitetewa na wakili Joseph Ngiloi aliwasilisha maombi ya kutaka kuwa msimamizi wa muda wa mali za marehemu, lakini alipingwa na mjane Zainab Rajab aliyezaa watoto wawili na bilionea huyo na mtoto mwingine wa marehemu Julius Jublate. Amesema kwamba kwa kifungu cha 23 cha sheria ya mirathi, kutokana na maamuzi hayo hakuna chochote ambacho kitafanyika juu ya mali za bilionea huyo ambaye alikuwa akimiliki migodi Mirerani, nyumba, mashamba na mali kadhaa bila makubaliano ya pande zote. Mahakama imewatahadharisha pande zote na kuwataka kukaa kwa pamoja na kutoka na mawazo ya pamoja wakiongozana na mawakili wao, na endapo itaonekana hakuna maelewano, sheria inaweza kuamuru awepo msimamizi mmoja. Hata hivyo, mahakama imeona zuio la kudumu lililotolewa na Werandumi si sahihi, ilitakiwa aiombe mahakama zuio la muda hadi pale shauri la msingi litakaposikilizwa. Ameongeza kwamba waombaji walitumia nguvu kubwa kwa mambo yaliyotakiwa kuachwa kwenye shauri la msingi, mfano masuala ya wosia, uhalali wa ndoa pamoja na nafasi ya wazee wa ukoo katika mirathi.